Mrisho Gambo alikuwa ndo mkuu wa mkoa wa Arusha, lakini Mrisho Gambo ameanza kuwapenda wanajiji la Arusha siku nyingi. Kero nyingi za Arusha Mrisho Gambo ndo alikuwa ananiletea mimi, ananisumbua ili niwasemee bungeni, na serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi imekuwa ikitatua kero za Wanaarusha. Uongo kweli?
Mimi nikiwa upinzani sio kwamba kila kitu nakubaliana na CCM. Ingawa kuna wakati nakaa nao mezani tukasukuma mambo, ndio maana mashamba Meru yamerudi, ndio maana shamba la Madina lilirudi, shamba la Valeska lilirudi, shamba la Korogoro lilirudi. Serikali si hii ya CCM. Mbona huko nyuma hakuna mbunge mwingine tena wale wa CCM wale waliwahi kurudisha? Mimi nimeenda upinzani, nimefanya ushirika na hao watu, mambo yamekwenda. Wewe unakuwa mbunge alafu baada ya kazi nzuri na viongozi unajitokeza leo unasema rais atakufa, atakufa. Jamani, hivi kweli tumefika hatua ya namna hiyo ya kiongozi aliyechaguliwa kwa kura kumwombea kiongozi mwenzake kifo Tanzania hii? Niliwahi kuhutubia hapo mimi nikatoa kauli mbaya ya kutaka kuligawa taifa hili. Nyinyi mnakumbuka? Baada ya usiku nimeenda kupumzika, nikafikiria nilichokisema, nikaona nimekosea, nikamtafuta rais wa nchi wakati ule Kikwete, nikamwambia mzee, kuna kitu nimesema leo Arusha sijakifurahi, naombeni mnisamee, niligafilika. Na ikaisha. Mliniona mahakamani? Mliniona polisi? Nikasamehewa, akasema wewe ni kijana. Rais akamwambia polisi, akamwambia wewe ni kijana, mwacheni bwana, mtoto anakuwa huyo. Sasa kama Gambo huyu kuna sehemu aliwahi kukosea, si binadamu, si kawaida kukosea, si ni kijana kama mimi? Kufanya makosa ni sehemu ya ukuaji, my brother, it's part of growth, tumefundishwa darasani. Ili mradi ukifanya kosa utambue umefanya kosa na urudi kwa wakubwa wako uwaambie nisameheni, ni kwenye kujifunza, nataka tusonge mbele. Utakuwa mbunge wa jimbo hili kwa sababu moja nzuri sana. Wewe ni mtu mnyenyekevu, unakubali kukosolewa, unakubali makosa, na hicho ndo sifa kubwa ya kwanza ya kiongozi.
Na changamoto zote ambazo nimezisema kabla ya kuja hapa, nilikaa na mzee wangu kwa sababu ana uzoefu kwenye halmashauri. Haya mambo yote yeye ameniambia, anafahamu shida sana za soko hili, na ndio maana siku moja nikawa nawaambia mheshimiwa, kuna kitu kimoja mimi sielewi sana. Hivi wewe unaweza ukapanga nyumba ukalipa kodi, alafu ukitaka kwenda chooni unalipia? Ushawahi kuona? Lakini kwenye masoko yetu haya, kwenye stendi zetu, watu wanapangishwa, wanalipa kodi kwenye vizimba na vibanda na maduka, wakitaka kutumia vyoo eti wanalipia. Huo utaratibu wa wapi? Nikiwa mbunge nitakwenda kushirikiana na madiwani hawa, tutaweka utaratibu kuhakikisha kwamba kwa mtu yeyote ambaye amepata nafasi ya kufanya biashara kwenye soko na analipa ushuru, ushuru atakaolipa ni pamoja na huduma ya choo. Mtu ambaye atakuja kulipia huduma ya choo ni yule mtu ambaye atakuja pengine kununua au atatoka nje atakuja kuomba kutumia huduma hiyo. Kama unafanya biashara umelipa ushuru, unatakiwa pamoja na huduma hiyo. Lakini bado pia unakuta hata masuala ya ulinzi, ule ushuru mnaolipa ni wa nini? Kazi ya ushuru mnaolipa ni kurejesha huduma. Haiwezekani tukawa na soko kama hili toka mwaka 70 liko vile vile.
Nimesimama mbele yenu kuwaomba kura zenu za Mheshimiwa mbunge Mashaka Gambo, Mheshimiwa Rais, kwa sababu najua ameshamaliza yeye, lakini pia na kura za madiwani wa kata 25 ambao wote mmejumuika hapa. Kama mnavyojua, hii ndio CCM halisi. CCM inaweza kufanya mapinduzi na ni mafundi wa kufanya mapinduzi hayo ambayo hayawezi patikana mahali pengine popote. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kubwa niseme kwamba leo ndo tumezindua rasmi, tutaendelea hapa Mungu akijalia. Naomba kura zenu zote katika madiwani wa kata 25, Mheshimiwa mbunge na Mheshimiwa Rais.
Nimesimama hapa kumwombea Mheshimiwa mbunge kijana wetu Mrisho Gambo, mtoto wa mama muuza wanawake. Haya, namalizia, ninawaombea madiwani wote.